Yaani ninavyozungumzia hiyo issue, nahisi mimi unanitambua kabisa mama.
Sawa mwanangu, sawa.
Lakini pia hata huyu jamaa unamtambua.
Namjua, nawajua, nawajua.
Sawa, na huyu ni rafiki yangu ambaye humjui.
Si unanifahamu baba vizuri? Nawajua.
Sawa. Na huyu hapa ni rafiki yangu ambaye humjui. Sasa situation nzima iliyotokea unaijua kila kitu. Kuwa mimi kama ilivyokuwa awali nilikuwa nalea ujauzito ambao sio wangu. Mpaka ikafika stage mtoto mkanambia wa kwangu, nimetoa kila kitu lakini sio mwanangu. Huyu ndo mwenye wake. Na amerudi hapa, mama usishangae kwa sababu kila kitu unakijua. Mpaka mama usiniambie mageni wakati unamfahamu huyu na naleta hela za matumizi bro.
Mbona mambo mimi kwangu mageni haya mwanangu?
Uko unatoa hela ya matumizi hapa.
Sijaelewa hapa. Tumetoka kule, wewe ni shemeji yangu. Hapa tena unaonekana ujauzito.
Sikiliza mzee, yani wewe subiri.
Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini, jeupe. Angalia chini kabisa hapo mkono wako wa kulia limeandikwa subscribe. Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti. Sasa unasubiri nini? Hem, bonyeza, bonyeza hapo chini. Yes. Hapo umenifurahisha. Nakubali.
Subiri wewe. Ngoja kwanza mimi niende direct mwanangu, kwa sababu hichi kitu ambacho kimetokea ni cha aibu na cha kinyama. Ushaona?
Mbona mimi sifahamu mwanangu, mbona sijaelewa?
Iko hivi mama. Najua unamfahamu huyu ni mkweo.
Baba.
Alimpenda mwanao.
Mkwe.
Sikiliza basi kwanza ndugu yangu. Sikiliza kwanza. Huyu ni mkweo. Alimpenda mwanao. Yupo katika process za kuja kutoa mahari nadhani ili mradi waweze kufunga ndoa. Lakini hivi karibuni juzi juzi amegundua siri ambayo ilikuwa imejificha kwa muda mrefu. Kuwa mtoto ambaye anamlea sio mtoto wake. Ni mtoto wa nani? Wa mwanaume mwingine.
Hayo mambo hakuna kabisa mwanangu. Yaani hakuna kabisa baba, wala usipanic wala usipate pressure. Mimi ndo mama yako, nisikilize mimi. Acha kabisa propaganda. Si unanielewa mwanangu?
Mama, huu sio mpira wa danadana. Mama, mimi natambua kila kitu. Nimefanya research.
Kwanza
Nimekuta message kwenye simu ya mwanao, wanachati na huyu jamaa. Anaulizia habari ya mtoto.
samani kwanza, samani kwanza. Mtoto mnayomzungumzia ni yupi? Naila au mtoto gani?
Huyo huyo.
Naila. Wewe si umeniambia Naila, mama Naila ni kakake.
Bro, sikia, hiyo ni mbinu tu ya kuchukua wewe kufika hapa.
Naona sasa mwanangu.
Lakini mimi yule huyu mwanamke ambaye wewe umempa ujauzito ni mke wangu mtarajiwa. Nilikuwa nampenda, naishi naye, na meseji zenu zote za kuulizia mtoto nimeziona.
Mama samani. Kwani huyu binti yupi?
Sasa mimi mshanichosha. Yuko ndani.
Lakini mama, kwa nini mama umefanya hivi? Unajua kabisa kuwa mwanao, yaani ujamaa kuwa mtoto sio wake na unaendelea, au kwa sababu kuna kitu chochote unapata kutoka kwa
Hapana, mimi ndo mkwe wangu na ndo mkwe wangu mimi namtambua. Yaani ndo mkwe wangu na ndo mkwe ambaye baba mimi hapana, okay.
Oh, mama mimi unifahamu. Mama anakutumia hela mara nyingi tu ya kula, mamangu nateseka na bodaboda na kesha usiku, unifahamu.
Yaani baba kutoka labda kuna miamala mingine umekosea. Sio kweli. Baba, mimi ndo mkwe wako, nisikilize mimi mkwe wangu.
Kweli kwa maisha magumu niliokuwa nayo mama yangu na
Acha kabisa hizo habari. Nisikilize mimi mkwe, si ndo mkwe wangu mimi.
Mama, haya ni maisha, acha drama. Umeelewa? Usibeti kwenye maisha ya watu. Mimi nilikuwa nampenda mwanao vibaya mno. Niko tayari nifunge naye ndoa, nimpeleke kwetu, ndugu zangu wamfahamu. Mama, mtaji wako, mtaji, siwezi nikazungumza hivyo vitu. Ila nilikuwa na mpango wa kufanyia vitu vikubwa mama yangu.
Lakini baba, kwa unapenda kusikiza maneno ya watu? Mimi si ndo mkwe wako?
mwenye mtoto.
Mama, sio maneno, mwenye mtoto ni huyu hapa.
Mama amekuja.
Mima.
Mama mkwe ana tamaa huyu mama mkwe.
Hebu ngojeni hapa. Kwanza nishachoka kuongea. Baba, mimi hamna kitu sikipendi kama kusikiliza watu. Baba, unasema mimi namuona tu. Unajua tena vijana wanasalimiana, wanacheka hapa na pale. Lakini ndo mkwe wangu ninayekufahamu.
Mima, njoo huku, njoo.
Hebu njoo kwanza huku naye. Yaani nachoka mpaka akili.
Mima, huyu nani?
Njoo Mima, njoo hapa.
Hebu pita hapa.
Subiri tuongee vizuri kwanza. Mima huyu nani?
Subiri, subiri bro. Wewe. Sasa wewe mbona kama unataka
Bro, Mima.
Bro, sikia.
kupani?
Kwanza wewe umetembea na
Wewe
Hapana, hapana. Mima huyu nani?
wewe, sikia, sikia.
subiri.
Tulia.
Hapana kwanza.
Oya, tulia.
Ah, wewe bro.
Hapana.
Subiri wewe unataka
Mima tuambie huyu nani?
Hebu tulieni.
subiri kwanza tuzungumze.
Sikia. Semaje?
Mima.
Bro, subiri naomba.
Naomba niambie Mima.
Mimi namudu.
Mima nimetoa shilingi ngapi? Yaani na kesha nafanya kazi ngumu silali usiku.
No, hebu subiri kaa huku bro.
Mima huyu nani?
Sikiliza. Nisikilize mimi.
Hebu tulieni kwanza.
Bro, nisikilize.
Nataka tujue tatizo
Sikiliza mimi nikwambie kitu bro.
Blaza, unipa wakati mgumu sana, unipa wakati mgumu sana.
Usilete mambo yako ya kupanic. Sikiliza nikwambie. Usilete mambo yako ya kupanic.
tulieni kwanza.
Ushaelewa?
Huyu jamaa anaishi na mwanamke ndani anampenda afu anagaramika anatoboka. Wewe umeenda kumpa mimba mshikaji analea mimba. Wewe ulikuwa unajua kama mimba wewe.
Mama, ni mara ngapi nakutumia pesa mama,
Mke wangu, sikia bro.
Naomba wanangu tulieni kwanza.
nakutumia pesa kama
Hebu tulieni baba. Si huyu amekuja tumsikilize na binti anasemaje?
Okay, Mima, njoo.
Shida iko wapi?
Mimi nataka nijue Mima, mtoto ni wa nani? Mtoto ambaye uko naye ni wa nani?
Ongea kila kitu. Sio matatizo.
Kweli Mima, sema mwenye mtoto ni nani?
Mimi kwa nini unifedhesha mwanangu?
Hebu kuwa mkweli, hebu tuambie sisi, unaona sisi ni watu wazima unajua eh? Tumeacha mitikasi yetu huko tumekuja hapa ili kulizungumza hili.
Ongea, unamwangalia nani?
Hebu kuwa mkweli hapa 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 kati ya sisi tuliosimama tupate mwafaka. Mtoto ulikuwa naye ni wa nani? Yuko wapi kwanza mtoto?
Usitake kugombanisha watu, wanaume watu hawana raha kwa sababu
Zungumza, mtoto ni wa nani tujue. Mwenye mtoto ni nani kati yangu mimi na huyu jamaa?
bro. Mimi ndo babake na huyu mtoto, mimi
Sikiliza.
baba, naomba kwanza
ndo baba Naila.
Sikiliza.
aongee, mpeni chance aongee kwanza.
Mima, zungumza.
Hebu haya ongea. Ongea kenge.
Kwani mama wewe unavyomuita kenge ulikuwa hujui hili?
Mimi mwanangu.
Wewe mbona umesema mama anajua?
Mama nimekutumia hela mara nyingi, nakutumia hela matumizi mamangu mkwe nakutumia hela.
Mama hela zake
Brother,
Mama, leo unijui mimi?
ulikuwa unapokea?
Unifahamu mkwe wako?
Ulikuwa unapokea hela za huyu jamaa?
Baba, mimi yani sina la kusema, sina la kusema.
bro, hii ni drama ambayo inaendelea. Mima, tuambie ukweli, mtoto ni wa nani? Zungumza mbele ya mama yako, zungumza mbele ya mshikaji wangu, zungumza mbele ya huyu. Mtoto ni wa nani tujue.
Aise.
Mtoto huyu.
Sema Mima, mtoto ni wa nani?
Mtoto huyu. Mtoto wa nani? Huyu. Huyu huyu.
Wow.
Umeona?
Mungu wangu.
Miaka yote nilikuwa na beti, hatimaye naliwa. Hii ni kamari.
Wewe
Kwa hiyo shida yenu mnizalilishe.
una akili sawa wewe?
Nani anayekudhalilisha hapa sasa bro?
Hapana, shida yenu mnizalilishe.
Nani anayekudhalilisha hapa?
Ndio malengo yenu mnizalilishe.
Unajua bro, huyu mwenzako anapitia wakati mgumu sana.
Yaani una akili sawa?
Hivi unajua?
Sasa wakati mgumu mimi nahusiana na nini?
Wewe unazungumza nini wewe? Mimi nimepoteza gharama nyingi. Mwanamke ambaye naishi naye ndani leo hii unampa ujauzito alafu unazingua.
Wewe unaishi na wazazi wako wewe. Unaishi na wazazi wako, unakaa na wazazi wako.
Sikia. Oya mama.
Mama, si unakaa nayo binti yako?
Tulia kwanza. Bro, mama, mimi natosha.
Mwanangu usiseme hivyo, usiseme hivyo baba.
Nashukuru Mungu kwa vyovyote mlivyonifanyia.
Baba hapana.
Mungu akubariki sana, endeleeni kuwa na maisha yenu mazuri.
Mema. Unaona mwanangu lakini sasa utaweza huyu ana kikao anaweza kumlea yule mtoto yule.
Mama, kikaragosi mkwe.
Sema mwanangu, naomba tuzungumze mwanangu, nakuomba.
Mimi nashukuru.
Wewe mimi ndo mkwe wangu ninayekutambua.
Mama, kama ulikuwa unanitambua mimi, kwa nini ukubali huyu?
Mimi huyu ndo mkwe wangu mimi naikutambua baba, nakuomba baba, niko chini ya miguu yako mwanangu, tuzungumze. Lakini
Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini jeupe, angalia chini kabisa hapo, mkono wako wa kulia limeandikwa subscribe. Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti. Sasa unasubiri nini? Hem, bonyeza hapo chini. Yes, hapo umenifurahisha, nakubali.
mimi umeona unachokitaka? Umeona unachokitaka?
Mama huyu mwache aende, mama hana chochote, hana husika hapa, mwache aende, mwache aende.
Oh, sasa bro, unajua sisi unazungumza nini? Hebu njoo mama, sikiliza.
Huyu sikasema ukweli, huyu mwache aende, hana chochote.
Hata afu sikiliza, afu brother,
Sasa utanipandisha hasira. Wewe umeambiwaje? Utanipandisha hasira brother. Utanipandisha hasira. Mtoto sio wako, unakimbia nini?
afu mwanangu, mbona kama watoto?
Unaona unachokitaka?
Oa, tulia mwanangu, acheni utoto.
Brother, hapo yote unasababisha yote unasababisha.
Subiri, subiri. Subiri basi, sikiliza bro. Oa, sikiliza. Ah, mtajuana wenyewe, bana, malizaneni nyinyi wenyewe, mtajuana wenyewe.
Hapana.
Maana huo utoto. Oa, oa wewe, oa, wewe acheni miusho mwanangu, acheni miusho, acheni miusho. Mtaumizana mwanangu, kausha, kausha, kausha. Kausha bro, oa. Niki si nani? Max, hem tulia pale. Subiri. Subiri kwanza, acheni miusho.
Basi maisha, basi maisha mama.
Subiri, subiri.
Umeamua hivyo fresh tu.
Hapana mwanangu.
Tulia mwanangu.
Fresh, mimi naondoka.
Mtoto wangu hapo unanipiga.
Sikia, tulia mwanangu, tulia.
Naomba nisikilize.
Kwa hiyo umekuja kutugombanisha huko.
Wewe nani anayekugombanisha mwanangu?
Nasi naomba mkapime DNA.
Kumbe brother umekuja kutugombanisha huko au sio?
Sasa mimi nimekugombanisha nini? Mimi nimekugombanisha nini?
Umekuja kutugombanisha huko.
Baba usiondoke mko wangu.
Kwani usikujua kitu gani hapa?
Oh, mimi nilikuwa
Ashasema mimi ni
Hebu ingia ndani nawe kenge.
sikiliza, sikiliza, sikiliza bro. Bro, subiri nikwambie kitu kimoja. Wewe hivi vitu ushaelewa?
Mambo yote yanachanganya wanaume namna hii.
Wewe unatoa wewe.
brother bwana mgombanishi bwana, sihitaji bwana.
Yaani mwanangu, naomba tuliza akili zako.
Munkari, tukaeni chini ya mambo yanazungumzika.
Mama ushanikataa, ushanikataa mama, ushanikataa, mimi naumia. Mama pesa yangu mimi nateseka na kesha na bodaboda usiku.
Sasa mwanangu, DNA zipo.
Na kesha mpaka asubuhi natoa hela matumizi afu mama leo unakuja unanikataa unasema unifahamu.
Mwanangu, DNA zipo baba. Kwa nini mgombani mwanangu?
Kisa pesa mama.
Kwa nini mgombani?
Mama mko umesikia tu hiyo?
DNA zipo baba. Kwa nini mgombani mwanangu? Mima, umeniletea shida. Yaani umeamua kuletea shida hapa nyumbani, si ndio?
Mima, Mima, hebu nakuomba mara moja. Subiri, subiri bro, subiri.
Yaani hapana kwa kweli.
Subiri nikwambie kitu. Nisikilize, nisikilize. Mimi nikwambie kitu kimoja.
Na unajua mwanamke wako na ndoto wako. Mima mwanangu, ulichokifanya hapa nyumbani.
Njoo, njoo. Sogea binti. Unaitwa Mima?
Ndio.
Kwa hiyo yule mtoto ambaye unamlea sasa hivi ni wa wewe.
Zungumza, bubu. Ah.
Bro, umekuja kugombanisha mtoto ni wa kwangu, mimi kwani usikika, thibitisha mtoto ni wa kwangu.
Wewe ulikuwa yule aliyekuja hapa, unajua tumefika hapa kwa sababu zipi unajua? Eh? Unajua kilichotuleta hapa ni kipi bro?
Mtoto ni wa kwangu.
Ongea, ongea kagani.
Ushaikuja hapa nyumbani bro? Ushawahi kuja hapa nyumbani?
Mimi mama yangu mkwe naongea naye sana, namtumia hela matumizi. Hata kama leo kanikata namtumia sana, mpaka namba yake ninayo.
Mara kwanza sikia, mara kwanza nilikusubiri.
Sasa mimi naongea na kitu mimi siwezi, ngumu sana kukaika mondo mkwe wangu.
Sasa mama naye mama, kwa nini mama unachukua hela huku unachukua kule? Kwa nini mama unakuwa unafanya hivyo? Sasa unatengeneza picha gani kwa mwanao? Unataka mwanao aje kuwa mtoto wa aina gani?
Hii namba ya nani?
Issue sio namba. Mama, wewe mama unataka kuja mwanao unataka aje kuwa mtoto gani?
Yaani nisikilize, kwani mimi nataka niulize swali. Mimi wakati baba unanitumia, mimi uliniambia mama mimi ndo mwenye ujauzito kila kitu.
Kwa mama una subiri.
Mimi yule ndo ninayemtambua mkwe wangu. Huyu ananitumia kwa sababu najua tu alikuwa naye boyfriend wake wapo wote kila kitu. Lakini mimi sijui mambo yote yanayotokea.
Kwa mama wewe maisha yako yanaongezeka kwa sababu ya binti yako. Yaani unaongoza maisha yako kwa sababu ya pesa za ambazo kwa wanaume wa binti yako, au?
Ai, baba mkwe mfuko wanao mwenzangu yuko vizuri.
Baba mkwe yupo?
Baba mkwe alotoka? Mimi ndo mkwe wangu na ndo namjua.
Mama, nimeumia sana, pesa yangu mimi naitesekea sana. Na kesha mama usiku. Na kesha silali kwa ajili ya pesa yangu inaniuma sana.
Yaani mimi mkwe wangu kweli ndo namuelewa, sielewi hata boda boda siwaelewi. Yule ndo mkwe wangu namuelewa. Sijui kama unanielewa mimi.
Lakini mama ulikuwa unajua kabisa kuwa yule mtoto sio wa yule jamaa.
Mimi najua ndo mwenye mtoto wake, naona ndo mkwe wangu.
Mimi hujawahi kumwambia mama kama yule mtoto ni wa nani?
Nimemwambia mtoto ni wa huyu na anajua. Mama, uongo.
Mama, kwa nini mama unafanya hivyo?
Unapenda kunidhalilisha wewe kenge.
Mima, haya yote wewe ndio umesababisha.
Unapenda kunidhalilisha mimi.
Wewe ndio umeanzisha hili mpaka mamangu mkwe ananikataa anasema anifahamu. Basi mimi nasema na mimi nashukuru pia. Kama mnifahamu mimi naondoka zangu. Nashukuru. Yote mnaonifanyia mimi nashukuru.
Baby.
Baby tena. Sishokataza kuleta vibaka hapa.
Mama.
Mima, utalea ndoto peke yako, sijui unanielewa? Sasa fanya juu chini tumpate huyo.
Mnatumia njia gani kumpata?
Na kuomba mtafute mkwe wangu hapa arudi. Huyu mwingine mimi simtambui, afanye tu shughuli zake. Siwezi kulea mtoto anakosa baba, si unanielewa?
Mama, siwezi. Yule ndo mwanaume ambaye mimi nampenda. Siwezi mama.
Mwanaume yupi unayempenda? Huyo baba mtoto wako.
Ndio. Huyu anayemwongelea mama mimi simjui, simtambui mimi.
Mimi Mima, kama unanichanganya akili zangu. Unajua unaona kama unanichanganya akili zangu? Kwa hiyo Mima, tunaishi siku zote hapa, huyu ndo anatusolve mambo mengi. Sawa sana huyu karabosi chako. Mima, unashindwa kuangalia wakati gani tunaenda nao. Ametufungulia duka, ametufanyia mambo kibao. Hivi leo mtoto wako unataka awe chokoraa, si ndio? Mtoto awe chokoraa kwa mitaani. Eh. Sijai kuiona unaletea hapa. Hii ni hadithi. Naomba nitafutie mko wangu.
Basi
Baba.
mimi pia na tawasiliana.
Hapana baba, umeshindwa kumaliza mzozo.
Ah, sisi mbona watu wenyewe wanaanza kupigana sasa, tunashindwa kuongea vizuri.
Hapana baba, mimi nakutegemea. Naomba kaa chini. Mima, naomba shirikiana na kaka yangu ndugu yako hapo, sawa? Ili tukae chini tujue tuna solve vipi ya matatizo. Ni aibu hapa mtaani Mima. Hivi imagine utaweka wapi sura yako? Eh? Utaki kuonekana wewe ni mdada ambaye umestirika. Mkakato anajitoa maduka Sinza, wapi wapi. Mima, huyu kaka atakusaidia nini wewe? Okay sawa.
Basi.
Naomba tulisolve hili baba, sawa?
Okay, sawa. Hilo mimi basi nitamtafuta.
Sawa mwanangu. Eh.
Tutakaa tuzungumze, japokuwa sijui tutaenda kuzungumza nini, ila tutakaa tuzungumze tuone.
Nakushukuru sana mwanangu sana. Nakushukuru baba, nakushukuru mimi.
Mimi ni rafiki yake wa karibu sana. Nilikuwa naenda kwenye mishemishe zangu, nilikuwa nasafiri leo. Akaa mimi nashukuru mamangu.
Nakushukuru sana mwanangu sana. Hamna shida mwanangu.
Sasa nashukuru binti. Shukrani sana kwa muda wenu.
Nakushukuru mwanangu.
Haya mama.
Haya, Mungu akufanyie pema.
Haya, muda mwingine basi.
Haya.
Hivi njia ni wapi? Maana huku mwananyama.
Huku baba.
Sasa jamani, nadhani mmeona maisha ya watu yanavyoendelea katika hii dunia, na ndivyo wanaume wengi wanavyoishi katika hii dunia. Wanaume wengi wanalea watoto ambao sio hao. Kuna baadhi ya watu wako wanachukua maamuzi makali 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 mno. Kitu kimoja tu naomba niwaambie, Kama unahisi kuna tabia hii yoyote ambayo inaendelea kwenu, basi fanyeni mpango wote muikate. Kama kuna dada yoyote unajua katika michongo kama hii na wewe una michongo yako kama hii, cancel haraka, kwa sababu yawezekana wewe unanitazama, baada ya mwanaume wako akijua hilo ambalo linaendelea, ukawa ndo mwisho wa maisha yako kati yako wewe na mtoto. Hutaki?